Gavana wa Kivu Kaskazini upande wa M23 ERASTON MUSANGA aomba wakazi wa eneo lote wanalodhibiti kuunga mkono juhudi za umoja, maridhiano, kupiganisha ubaguzi wa ukabila na kuchangia usalama.
Yenye ninaweza wapatia ni kuwaambia kama sisi wenyewe, sisi watoto wa Goma, sisi watoto wa Masisi, sisi watoto wa Nord Kivu, hakuna mtu mwenye atatusaidia kujenga kwetu. Sisi tujitie pamoja, nguvu zetu ndio zitatusaidia kujenga kwetu. Unaona hao watu jinsi wako natumika hapa, wende waangalia hao watu kutumika pamoja, hakuna ukabila. Wakitumika pamoja, wako natengeneza barabara, wataona kama wote wako natafuta mlongo ya watoto yao, warudie kila mtoto, kila mtu iko na 2.5 par jour ya kurudia nayo kwa nyumbani. Akaenda mubitu ya ubaguzi wa ukabila, ile pesa hatapata. Itawasaidia kukua pamoja, wanatumika pamoja, wakitumika pamoja hakuna muunde mwenye atanyangula lijiwe aseme mwenye nainyangula ni mtusi. Wote wakitumika pamoja watatumika kwa umoja na itaacha wanapendana, kwani wakirudi watachangia chupa pamoja. Cha kwanza ni kuwaeleza watu waache kufundisha watu ubaguzi wa ukabila, kwani ubaguzi wa ukabila ndio unasimamisha maendeleo. Hapa leo unaona hii population ya Bihambwe leo hii kuko tribi tatu hapa Bihambwe, kuko Wahunde, kuko Wahutu na kuko Watusi, wanaishi pamoja. Lakini ukileta government ya Kinshasa watakulana, kwani sisi tulifika hapa Watusi waisha kimbia, leo waisha rudi, watu wote wako pamoja. Ni kuambia watu waache ubaguzi wa ukabila, tujenge kwetu, tujenge nchi yetu. Na motari kama unabeba mtu hivi, ukabeba mtu kumoto, ukuna mfundishi. Junye ba motari muko batu benye bako balimu kushinda batu yote. Jour par jour ukitoka Goma unaleta batu bawili benye habayuwe kwenye kila mtu hauyue kabila yenye unabeba ku moto. Ukitoka Masisi unaenda Goma huyuwe mwenye unabeba ku moto. Uko mnabafundisha. Wale watu kama mnababeba mko mnabafundisha umoja. Mwambie umoja. Kama unabeba watu unamwambia kwenye tarudia kwako watu waishi pamoja, watu waache ubaguzi wa ukabila. Tunasikilizana? Ndio. Na sisi tutabajengea barabara. Na lakini msisahau kutuletea mavijana wakwenda mkisoda. Mfundishe na vijana wakwe mkisoda, tujenge jeshi ya mzuri. Tujenge jeshi ya mzuri, jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila. Tusaidiane basi tulete amani fasi. So gitsi hapa kuko amani, tusaidiane tulete na amani Ruashi, tulete na Walikale. Ndio. Sawa basi, asante, kazi njema.
Nafurahi sana.
ERASTON MUSANGA akiwa anaweka nguvu zaidi katika ujenzi wa barabara Sake Masisi.
Hii ni ya kutengeneza barabara, wanaleta kwani hii majiwe waendeleshe kutengeneza barabara. Wanaweka hapa, kwani hapa ni katikati. Wanaitosha Mugunga wanaileta hapa.
Kwa nini wanaiweka hapa?
Kwani hapa ni katikati, wanafanya hapa kama stock. Wakishatia stock hapa, wanakamata makamio zinaendelea nazo kutengeneza barabara.
Tuzakubakira tuyashyiremo hariya.
Eh?
Ayo tuzayafatira hano hose hose tuzakubaka kubaka agafoto.
Aha bayafunze kuko barimo bakora
Azajya aturuka aha ngaha, amanukira agenda akomeza, Nagere kuriya uraza kuhabona n'ahasohoka.
amanukira akomeze. Ikibazo cya hano
Aha ngaha nta kibazo cyane.
Hano hari haracitse neza.
Hano hepfo.
Hano hari haracitse neza, ntabwo hari.
Hari amazi menshi cyane yaturukaga hejuru.
Eneo hili limebaki nyuma kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa barabara inayopeleka vyakula kutowafikia kwa haraka wakazi, kwani Masisi ina wafugaji na wakulima.
Gere hano kwa Ripa.
Kamata hapa, hii ni barabara.
Santere ya Mushaki ahangaha turacyari kumwe. Abakunzi ba Kivu Iwacu, iyo niyo bita Mushaki. Mushaki habereye ibintu bikomeye cyane. Habereye
Tangu M23 imechukua eneo hilo, barabara zinatengenezwa kwa kasi.
Hano muzahakora ute?
Isa naho yaba yahinditsemo.
Ni ikiraro. Kubaka ikiraro abantu bakakigera bakambutsa bakagera hariya. Tuko nauliza baengineer kama tutafanyaje, wako nasema ni kujenga kilalo. Wako na possibilité mbili. Ya kwanza, angalia hizi kilima mbili, unajenga kilalo inavuka inapitia hapa ngambo. Possibilité ya pili ni pale kwenye ule askari anasimama pale, tunajenga kilalo inafika mbele ya ile gari pale. Ni zile possibilité mbili.
Utatosha pesa wapi? Kwa sababu hii barabara tumeona ni gharama kubwa sana.
Sisi tutaipata kwa péage route na tutatafuta wapartenaire wa kutusaidia, kwani kutengeneza hii barabara ni utashi, kwani franga za péage route zinapaswa tengeneza hii barabara polepole kama haziende mu mifuko ya watu.
Objectif yako ni nini kutengeneza hii barabara?
Objectif yangu ni kwani raia yetu ipate chakula facilement, Chakula ifike mjini ya Goma, ifike iko kwa bei chini, na population yetu ipate baiuzie chakula na haiko shere. Ni kusaidia raia yetu.
Umepita mumai, mvula ikinyesha utarudia namna gani? Kwa sababu hii ni mto Kabambi.
Hii mvula ikinyesha tutavuka, hii ni kidogo. Tunavuka kwa hii kushinda hii haiseme kitu.
Tuko katika wilaya ya Masisi, kijiji cha Matanda, na huu ni mto Oso ambako gavana wa Kivu Kaskazini Erasto Musanga kwa sasa anaendesha kazi za ujenzi wa barabara. Barabara hii anasema kwamba inaunganisha Walikale, Masisi na baadaye Goma. Umuhimu wake ni nini?
Watu wanapita hapa wanatoka fasi mbalimbali. Watu wa kutoka hapa wanatoka Katoi, Kibabi, Rubaya. Wengine wanatoka Walikale, Nyabiondo, Masisi ku territoire na Kashebere.
Unaona, huu ni mto, yani mvua zikinyesha, iwe pikipiki iwe gari haiwezi kupita hapa. Lakini gavana anasema kwamba wana njia mbili, wataweka daraja kubwa ambalo litawekwa kwenye mlima ule mlima kule juu, na unaunganisha mlima mwingine, ama unaunganisha huu mlima mdogo na huu mlima mwingine, kwa sababu hapa lazima kuende daraja kubwa. Sasa tatizo ni kwamba pesa hizi zitatoka wapi?
Gari inalipa peage route. Peage route ndiyo inatengeneza barabara, haiko tax. Na ile peage route ilikuwa inalipiwa depuis zamani.
Na kwa leo inalipua kungapi hiyo péage de route?
$50 kwa kila vehicle. Gari kubwa ni 50, gari kidogo ni 25.
Ukiona kwa mfano huyu, hii ni pikipiki, namna wanavyopita kwenye pikipiki, yani inakuwa ni vigumu, hakuna daraja. Umeshaona mtu ambao unakuwa bila daraja. Yani hapa ni kwamba kuna mshangao mkubwa, unakuta kwamba hakuna daraja. Wakati wa mvua watu hawapite, wakati mvua haipo ndio watu wanapita. Ni hivyo ndivyo hali ambayo ya Masisi, lakini gavana anasema kwamba wao hawataendelea kuachilia wakazi wa eneo haya, hasa wakulima, kwa sababu ukiangalia yote ni mashamba na wengine ni wafugaji. Asante sana, tufate tuendelee na safari.
Wakazi wakipongeza hatua ambazo imechukuliwa na uongozi wa M23 kujenga barabara kuanzia Mushaki ambako barabara imekuwa swari ijapo bado haijawekwa lami.
Iko barabara iko mzuri sana, iko mzuri sana, na kumuona mwenyewe amekuja kuangalia barabara jinsi inatengenezewa, inaonekana kabisa wizi hauwezi kukua wa kuiba vyombo vya kutengeneza barabara.
Ndio.
Na hapa mumeona namna gani maji ilikuwa ikiwasumbua mvua ikinyesha?
Maji ilikuwa ikitusumbua, nilikuwa ikuwa na gari hapo mbele ya Fuso, lakini nimehomba kwa ajili ya barabara mubaya, lakini hapa naona unaweza kuifuga hata miaka 10 kabisa. Tofauti ni ya mingi, maana njia ya maji haikukua, maji ilikuwa ikibomoa barabara, lakini kwa leo maji kabisa na njia yake. Kwangu ni Goma, lakini nazaliwa Luke, hivi natoka Luke kukilio, lakini kwangu kwa kazi kabisa ni Rubaya.
Na hapa tuko mahali gani?
Hapa tuko Matanda.
Matanda.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Matar, habari yako?
Mzuri.
Unaonaje barabara?
Asante vraiment kwa leo barabara iko mzuri. Mahali ambapo tulikuwa tunatembea affaire ya 2h 3h, kwa leo tunatembea 1h30. Kuona ke ne nasema kwamba barabara ishakuwa mzuri sana, tunatembea muda kidogo kwa sababu barabara ishatengenezewa vizuri.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Matanda.
Wapi?
Matanda.
Masisi.
Masisi Matanda.
Dereva, habari yako?
Ndio mzee. Salama.
Habari.
Salama mzee.
Hivi mnatoka wapi?
Natoka Nyabiondo Masisi.
Hali ya barabara ikoje?
Barabara kutoka Mushaki mpaka Masisi omwe iko hivi kidogo mzuri kidogo. Mimi kushuka kule chini hakuna kitu.
Barabara ilikuwaje mbele na leo ikoje na mnapendekeza nini?
Hapa inashikaza kidogo. Ndio.
Mnapendekeza nini sasa?
Courage tu kutusaidia kutengeneza.
Mpaka Walikale, mpaka wapi?
Kuvuka hata Kisangani.
Leo ukiangalia wakati wa mbele na leo unatembeaje barabarani?
Natembea vizuri kabisa. Ndio.
Sawa sana.
Asante na wewe.
Na nyie mko baede? Mlivijifunza siku gani?
Sikia kinangu.
Mko watoto ya Bihambwe?
Ariko byari ngombwa kubera hariya amazi imvura iguye haruzura, ni mu gishanga.
Amazi. Igishanga. Icyo twari bukore cyose.
Ya transport kuva Kasengezi Sante kugeza Goma. Iyo défi twagiye duhura nayo, noneho n'imvura ibindi byose byo nta kibazo.
Kumpamagara Fabrice.
No, hii ya kutoka huku haina maji, haina mingi. Hii njo yenye ilikuwa inakuya inayalana hapa sasa, barabara inakosekana. Na hii ya kuingia huko antukasi itakuwa inaingia sans problème.
Hii ni conduite forcée.
En fait iko sawa ile ya Kibumba, unaona ya Kibumba hao wanavitengenezea kule kwa atelier, wanakuwa wanatia ndani.
Mena hapa mtajengaka juu iko inapata jinsi ya kuingia huko.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sasa hapa ifo kujenga hapa na kujenga pale.
Ndio, ndio,
Juu iko inapata jinsi ya kuingia huko.
ndio.
Hapa kuko kazi. 20.
Yaani hapa mnahamisha mto sasa, kwa sababu barabara iko kule, naona mnahamisha.
Tunahamisha na barabara. So unaona barabara ilikuwa chini, ona hii ngambo ya yulu ndio kwenye wako natengeneza juu barabara ipite hapa. Kwani chini kuna maji mengi. Kama mvua inanyesha, maji ya pale ni mingi sana.
Kazi kama hizi ni benki kuu ya kimataifa ndio inasaidia, lakini sasa pesa kweli, hata mtu alipe taksi ya gari eh?
Volonté inashinda yote. Volonté ndiyo inashinda yote.
Mheshimiwa, kwa sababu watu unaona barabara kwa mfano pale mumekata mlima na hii sima ni pesa nyingi.
Tunapunguza kuchakula ya askari. Kama askari wangekula gharama 10, anakula gharama 6, kwani barabara itengenezewe. Kwani iko na volonté askari naye ya kujenga nchi yao.
Sasa wenyezi hii maferme mlizungumza, mnafanyaje? Nao.
Tunazungumza nao. Wenye maferme tunazungumza nao. Mbele tukate barabara tunazungumza na wenye maferme.
Na hao watu wanatumika hapa. Wanatumikaje? Ni ili wachangie maendeleo ama ni?
Wao wanachangia maendeleo lakini wanalipiwa $2 2.5 par jour. Anatumika 2.5 par jour wanamlipa. Hivi magharibi akirudi kwake atarudi na dola 2.5.
Mvua changamoto gani? Hao engineer wanasema wanapata huku. Problematiki wanapata.
Shida yenye wanapata sana ni mvua. Kama mvua inanyesha wanasimamisha kazi. Mvua ndiye yenye inawasumbua sana.
Itachukua siku ngapi?
Lakini kwa jua kazi inakuwa rahisi.
Kwa hii kazi itachukua siku ngapi?
Hii kazi inabaki na miezi 2. Miezi 2, miezi 3. Kwa Disemba tutakuwa tulishamaliza.
Na ile daraja kubwa mtakuwa mmejenga?
Hii yenye tunajenga hapa. Ile ya maji, ile tutajenga kwa January.
Januari.
January.
Ni kama sasa Januari na mazungumzo ya Doha inaendelea na watu wanasubiri pengine, kwa sababu kazi kubwa kubwa kama hizi watu wanaotufuata kwenye picha hawataelewa kwa nini mnazifanya.
Mazungumzo ya Doha haitasimamisha maendeleo ya nchi. Kama mazungumzo ya Doha iko, hatuwezi simamisha maendeleo.
Na kwenye tuko najenga ni kwetu, hatujenge kwa watu wengine.
Sasa wakisema mwingie kwenye serikali ya Kinshasa, nani atalipaka hizi pesa za watu?
Watalipa, serikali ni continuity. Watalipa, tutalipa sisi wenyewe. Nakwambia sisi tunapunguza kwa chakula ya askari, tunajenga barabara, tunajenga, hatuna deni sisi.
Sawa, asante.
Asante.
Aya mazi yose ari ikiraro gisa naho gisigara, ariko impungenge mfite, imvura nigwa nanone igahurura irya Rubaya, bizongera kuko umucanga wo ukomeza uza buri munsi. Ni maintenance ihoraho.
Ni harehare.
Si village yenye wanaita Mema.
Mnakata milima kwa nini lakini?
Tunakata milima kwani tutengeneze barabara vizuri.
Turudi nyuma, umetoka Goma asubuhi mpaka Masisi. Kwa nini umekuja kufanya nini? Kutoka ofisini mpaka hapa?
Nakuja angalia jinsi tuko natengeneza hii barabara. Hapa barabara hapa chini ilikuwa ilikatika. Tuko nakata hii kilima kwani barabara tuipitishe juu, tuipitishe juu kwani hapa chini ilikuwa ishakatika.
Mnaogopa mvua?
Tunaogopa vilima, kama mvua inanyesha ili kilima isikatike tena.
Masisi watu wanaishi kwa mashamba lakini mnaziharibisha.
Hizi hatuharibisha, hapa ni pembeni ya barabara.
Mheshimiwa, unasema lengo ni nini? Kwa sababu tumetembea kilomita nyingi na barabara hii ni chantier kubwa ambayo serikali inafanya katika wanaita masaa chantier kama combien de chantier.
Sisi tuko na projet tatu kwa nchi yetu. Projet ya kwanza ni kuleta amani, ni sécurité. Projet ya pili ni kutengeneza barabara. Projet ya tatu ni kuunganisha watu waache ubaguzi wa ukabila. Sasa kama tunamaliza leta usalama, ya pili ni kutengeneza barabara
Barabara itaenda mpaka wapi na kilometre ngapi mpaka sasa?
mpaka Walikale.
Hapa umeenda kilometre ngapi?
Barabara kutoka Goma mpaka Walikale, kutoka Goma mpaka Walikale ni 260. 260 kilometri ndio tutatengeneza.
Hapa tumetoka Mushake mpaka hapa kwenye umetengeneza barabara vizuri. Ni kilomita ngapi?
Kutoka Mushake na hapa kwenye tunatengeneza barabara vizuri ni 36 kilometri.
Mheshimiwa, wananchi umezungumzia swala la usalama, ubaguzi wa kabila na maendeleo. Usalama umerudisha?
Usalama hii eneo tunarudisha. Hapa kwenye tuko usalama iko.
Kwa hiyo Masisi hakuna risasi.
Hakuna risasi.
Maendeleo sasa ndio mnaanza.
Sasa yenye tunafuatisha ni maendeleo.
Baada ya barabara hii kuweka mchanga utafanya nini?
Baada ya barabara kuweka mchanga, tutatengeneza na zengine zenye ziko mbovu. Ya tatu tutafuatisha kutia goudron. Cha kwanza ni kuwaeleza watu waache kufundisha watu ubaguzi wa ukabila, kwani ubaguzi wa ukabila ndio unashimamisha maendeleo. Hapa leo unaona hii population ya Bihambwe, leo hii kuko tribu tatu hapa Bihambwe, kuko Wahunde, kuko Wahutu na kuko Watusi, wanaishi pamoja. Lakini ukileta government ya Kinshasa watakulana, kwani sisi tulifika hapa Watusi waisha kimbia, leo waisha rudi, watu wote wako pamoja. Ni kuambia watu waache ubaguzi wa ukabila, tujenge kwetu, tujenge nchi yetu. Kama kuna shida ya barabara, kama tunafika fasi tunakuta nyumba ya raia na inabidi tupatengeneze barabara, ule mtu tunamuita, tunaangalia valeur ya ile nyumba yake, tunaiuza, tunamlipa. Kama ni mimea yenye tunakuta kwa barabara, inabidi tupapitishe barabara, ule mtu mwenye ile mimea tunaangalia valeur yake ya récolte yenye angepata, naye tunamlipa pesa yake.
Mnamlipa?
Tunamlipa, tunampatia pesa.
Na ujumbe gani ambao unaweza kupatia wakaaji wa hapa na wale ambao wanakuwa Goma, kwa sababu wamoja wangali wakisubiri ama government ya Kinshasa ndio itaweza kujenga mahali hapa? Kitu gani ama ujumbe gani unaweza kuwapatia watu hao?
Ujumbe yenye ninaweza wapatia ni kuwaambia kama sisi wenyewe, sisi watoto wa Goma, sisi watoto wa Masisi, sisi watoto wa Nord Kivu, hakuna mtu mwenye atatusaidia kujenga kwetu. Sisi tujitie pamoja, nguvu zetu ndio zitatusaidia kujenga kwetu.
Tumalizie na hii swala. Hizi ferme nilipita huku ng'ombe ziliuliwa. Je, wafugaji ng'ombe zimerudi huku ama na wakulima wanaendelea na shamba zao?
Wakulima wanaendelea na shamba zao na ng'ombe zimerudi, ndio zile. Angalia ng'ombe ndio zile zinaenda kunywa maji. Ng'ombe ndio zile. Ndio zile zinaenda kunywa maji.
Zimetoka wapi? Mbona waliuwaka mang'ombe huku?
Ng'ombe zilikimbiliaka Rwanda na Uganda, na zengine zilikuwa fasi kwenye tulikuwa tunadhibiti. Ng'ombe zilikimbilia Rutshuru na Bwiza, zile ng'ombe zenye zilikimbilia Bwiza na Rutshuru zote zilisharudi hapa. Lakini na mwenye iko na pesa kidogo leo iko naenda kusoko ya Kisoro yenye wanaita Nyakabande, anaenda na Rwanda ananunua ng'ombe analeta hapa.
Kwa wale ambao wangali huko nje, wangali katika kambi wanaogopa kurudi hapa, wakisema ya kwamba huenda mnaweza kurudi na hata Nyatura na FDLR wakirudi wao watauawa. Ujumbe gani ambao unaweza kuwapea?
Ni kuwaeleza sisi hapa ni kwetu, hawezi eleza mtu arudi kwa fasi ingine. Hapa ni kwetu, tutarudi twende wapi? Hatutatoka hapa, hapa ni kwetu, hatutarudi nyuma.
Yani warudi.
Warudi watu wote wakuje tujenge kwetu. Sasa watu wote wenye wako Beni, wenye wako Butembo ni wandugu zetu, ni watoto wa Nord Kivu, bakuje tujenge kwetu pamoja.
Asante.
Walikale.
Ndio.
Mubarabara leo hii kama mko natembea, mko nakutana na njia iko hapa. Miezi zenye ziliisha hii mwaka yenye naisha na leo kuko difference gani?
Kuko différence ya mkubwa sana sana tena sana.
Kutoka Masisi kuzoni mpaka kwenda Goma mlikuwa mnamaliza siku ngapi au saa ngapi?
Tulikuwa fa journée mzima mubarabara,
Mlikuwa mnafanya journée leo
mzima mubarabara, kisha kwa ni saa 2 wala saa 1.5 kama unaelewa bavile. Amwanguki tena mashimo. Ah, ah, hakuna vya kuanguka.
sasa si munaona sie gouvernement yetu na hii yenye tuko napiganisha, muone kama kuko difference
Ya mingi sana tofauti mingi
mabarabara tracasserie yenye ilikuwa kama hii barabara Nyatura leo hii mnakutana nayo
na mwizi haiko mubarabara.
Ile inabakilia tu ni kuanzia Lwashi mpaka Nyabiondo.
Ruashi kwenye babandi bako
Ah, ah.
Kule ndio
mweneo yetu kuko mabarrière
Hakuna barrière,
wale wa kuiba tu.
Ukitoka Masisi mpaka Mubambiro kuko fasi nyingine kwenye unaona barrière,
hakuna.
mnaona kuko difference. Sasa chenye tunaweza waomba mcontribue, tuungane sie wote tujenge kwetu, tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tupiganishe uongozi mubaya, kisha tujenge kwetu.
Ndio. Sana mzee. Tunaona maendeleo iko bie sana. Tulikuwa tupitake mnjia hivi, tunaona viko kata na vilima. Vraiment maendeleo mzuri sana.
Na mnasema ya kwamba hapa kulikuwa tracasserie nyingi, na mnaweza kutuambia kwa leo inakuwa namna gani?
Kwa leo hakuna tracasserie. Huko toka Goma mpaka Nyabiondo hakuna barrière yoyote mjini. Barrière ni moja tu ya Mubambiro, kama unabeba mizigo, kama unabeba watu ya video unapita bila kushida.
Hapa tuko maeneo ya Kisuma, ni wilayani Masisi. Sijui ni kilomita ngapi, lakini unaona nyuma yangu ni kwamba kuna tingatinga, wengine wanasema ni trakter. Ni wakazi vile vile wako hapa. Unasema habari yako?
Mzuri.
Nizungumze naye. Habari yako? Unaikalaka hapa?
Na naishi hapa niko mchungaji.
Mangombe waliziuaka siku zilizopita. Leo mnatosha ngombe wapi?
Tunachunga zenye zilibakia.
Waliwaka zengine. Vile vile ufugaji umerudi.